Kuwavuta mahali hapa? Nani atakayesimama katika kuwahubiria Injili wapate kuweza kuponywa na wao, waijue kweli ya Mungu ili wapate kusimama na kuishi katika mazingira ambayo wewe pia unaishi wakati huu. Haleluya. Tusiwe watu wa kujihubiria sisi wenyewe. Tutoke. Unapopata nafasi ya kutembea mitaani, unapopata nafasi ya kukutana na mtu mwingine ambaye hajaokoka, mhubirie Injili. Ameokoka, mhubirie Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae kimya neno la Mungu useme mimi naenda mbinguni peke yangu. Hapana. Hilo sio kusudi la Mungu. Wewe uende peke yako. Na ndio maana watu wakapewa wito, na ndio maana Bwana akatoa wito akasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye amekwisha kuokolewa, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Kumbe ni lazima uitangaze Injili ya Bwana. Lazima uitangaze Injili ya Bwana. Utakapoitangaza Injili ya Bwana ndipo Bwana atakwenda kuwaokoa watu wale. Lakini pia anasema kwamba nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa cha kujiuliza ni kweli tukabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu? Naomba ujiulize kitu hichi kimoja. Kwa nini Mungu anataka tumtambue yeye ni Baba? Kwa nini anasema tuwabatize watu hao kwa jina la Baba, halafu pia na kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu? Sikiliza, Baba ana mtazamo mkubwa sana katika familia na katika jamii. Kwa sababu gani? Ya yale majukumu alionayo. Najua kwamba hakuna mtoto anayejua babake kwamba hawezi kitu. Na ndio maana mtoto mdogo anasema kwamba babangu anaweza hili, babangu anafanya hili, babangu anaweza yale yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu anajua baba hashindwi na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtoto yoyote akishaathirika kisaikolojia, akaona tu kwamba mtoto akiona baba hawezi kufanya jambo hili, basi kashaharibika kwenye familia. Na ndio maana tunahitaji mtazamo wa kuna baba anaweza mambo yote. Ndio maana Mungu anasema tumtazame kama baba. Na ndio maana anasema pia yeyote asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Kwa sababu ni lazima uwe na mtazamo kama vile mtoto mdogo anavyojua baba yake anaweza mambo yote. Usipokuwa na mtazamo kama huu, hauwezi kufika katika zile level ambazo Mungu anahitaji uwe nazo. Lazima utapotea. Angalia sana katika maisha yako. Usitazame mambo kama yaliyoshindikana. Amini kwamba Baba anaweza mambo yote. Na wewe ni mwana tayari, kwa sababu umeahidiwa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wala si kwa njia ya kibinadamu, bali kwa ajili ya uweza wake yeye mwenyewe. Haleluya. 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 Tunahubiri Injili kila siku, tunalitangaza neno la Bwana kila siku, lakini nataka tuseme kitu kimoja, wote kwa pamoja. Tutatoka na kwenda kuhubiria Injili watu wengine mahali popote bila kujalisha aibu tulizonazo katika mioyo yetu. Mtume Paulo alisema kwamba, "E Bwana, niondolee udhaifu wangu." Lakini Mungu akasema, hapana, sitauondoa udhaifu wako, kwa sababu ninatukuzwa katika madhaifu yako. Madhaifu yako yanafanya ukanitukuza. Haleluya. Kwa udhaifu ulionao usitake uondoke. Haleluya. Bali utumie, mwite Bwana utumie ili ukapate kumtukuza yeye. Haleluya. Haleluya. Nataka tusimame katika neno letu lile ambalo linasema kwamba Bwana atawaleta kutoka kaskazi, wala kusi haitazuia. Toka neno hili lisema hivi: Bwana atawaleta wana wake, wala ibilisi hatawazuia kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawakusanya watu wake, lakini ibilisi hatoweza kuwazuia, kwa sababu Bwana alisema kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo kuta za kuzimu hazitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kwamba yote haya ni kwa sababu Bwana anataka tuitangaze Injili. Kila mmoja amepewa kusikia, amepewa kuona. Ukisoma katika ule mstari wa 8 anasema walete vipofu walio na macho. Hivyo umeelewa hii? Walete vipofu walio na macho. Kuna wale vipofu Lakini wana macho. Kuna watu wana akili lakini hawana maarifa. Umeelewa? Kuna watu wana elimu, maarifa hawana. Namaanisha kwamba kuna watu wana PhD lakini hawajui juu ya ufalme wa Mungu. Wanaona mambo katika mitazamo mingine tofauti, lakini hawaoni katika mtazamo ule Mungu anaotaka waone wao. Ndio maana anasema kwamba walete vipofu walio na macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia anasema kwamba katika ule mstari wa 8 anasema na viziwi walio na masikio. Kumbe kuna watu wanasikia, si kama hawasikii, wanayo masikio lakini hawasikii. Wanayo masikio lakini hawasikii. Anasema walete. Anasema walete ili apate kuwafanya nini? Apate kuwaponya wakapate kusikia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda katika mahali pako, mwambie Bwana, nahitaji unipe kibali cha kwenda kuwakusanya watu wako kutoka kaskazi na kusi, isipate kuzuia yale ambayo unayakusanya kutoka mahali pako. Haleluya. Haleluya. Naamini kwamba siku ya leo tutakuwa na neno zuri ambalo tutakwenda kumwambia Bwana kwamba Bwana akakusanye watu hao. Haleluya. Haleluya. Lakini mstari wa 9 anasema hivi: na wakusanyike mataifa yote kabla kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kuwaonyesha mambo ya zamani? Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, na wasikie wakaseme ni kweli. Haleluya. Anasema ni nani awezaye kuhubiri neno hili? Ni nani awezaye kusema na kusimulia mambo ya zamani? Mambo ya zamani ni yapi? Yesu alifanya nini? Ile ndiyo ushuhuda. Kwa sababu ukiendelea kusoma hapa nakwambia wewe ni nani? Wewe ni shahidi wa Bwana. Haleluya. Ukiendelea kusoma mstari wa 10 na kuendelea pale, anaendelea kusema maneno ambayo Bwana, wewe ni shahidi, anakuambia wewe ni nani? Haleluya. Hebu naomba tusome kwa miguu yetu miwili. Simama pale ulipo, sogea mbele, tukapata kumwabudu Mungu. Tumwambie Bwana, tupe kibali cha kuwakusanya watu kutoka katika kila pande. Haleluya. Utupe kibali cha kuwakusanya watu kutoka kule kaskazi na wala kusi zipate kuzuia. Haleluya.